Na magavana wetu pia nashirikiana na wao kwa sababu katiba ya Kenya inatuamurisha tuunganishe serikali ya kitaifa na serikali ya kaunti ili maendeleo ipate kasi. Kwa hivyo asanteni sana viongozi wenzangu kwa kushirikiana pamoja na mimi na sote katika mambo ya maendeleo ya taifa letu la Kenya. Nitasema tu mambo machache ambayo nimeulizwa na hawa viongozi, moja wapo ikiwa ni nilisimama hapa na nikawaambia ile mjengo ambayo imejengwa pale ya manyumba imejengwa karibu miaka 30. Nitatafuta contractor tumalize, na mbali na hiyo nyumba 200 nitaweka mpango ndio tujenge nyumba 1,000 pale. Tumemaliza mambo yote, ningekuwa nimekamilisha mapema, lakini kuna watu fulani walinifanyia maandamano hapo katikati nini nini, hawa kina Maanzo na wengine. Hata ngawaje saa hii wananiambia wao ndio wamechelewesha hii kazi, tungekuwa tumesonga songa, lakini sawa. So mimi nataka niwaeleze ya kwamba Jumatatu, this Monday, contractor anakuja kuendesha hiyo kazi. Nimeshamwambia governor ya kwamba anisaidie kuhakikisha kwamba pale tunakubaliana. Contractor tayari tumempata, tumeweka pesa ya kutosha na tutakamilisha ile nyumba 200 ziko pale, na tutajenga ingine 700 na kitu ijae 1,000. Na ni kwa sababu nilisimama hapa sokoni na nikawaambia vijana wa hapa nitakuwa na mpango ya wao kupata ajira. Mimi nataka niwatangazie vijana wa Makueni, kuanzia Jumatatu tutahitaji vijana karibu 1,000 pale. Kama wewe ni architect, engineer, quantity surveyor, electrician, plumber, mason, carpenter, electrician, mtu ya mkono, mtu ya kutengeneza uji, nini, mkuwe pale. Na sio hapa peke yake, tuko na mpango ya nyumba karibu 3,000 zingine katika miji mingine katika kaunti yetu ya Makueni. Vile vile viongozi wamesema hapa, nilisimama hapa dukani nikasema pia tutakuwa na mpango ya kuhakikisha kwamba wafanyabiashara sokoni wanafanya biashara mahali kuna heshima, mahali kuna taa, mahali kuna stima, mahali kuna maji, mahali kuna usafi. Tayari mnajua na viongozi wenu hapa wabunge wanajua, tume award contract ya soko 5 hapa Makueni, ikiwemo soko yetu hii ambayo iko hapa. Tumeweka zaidi ya shilingi milioni 350 kwa hiyo mpango. Mimi nataka niwaulize viongozi wa hapa, nimekubaliana na governor. Governor ameniuliza ya kwamba ndani ya wiki 2 ahamasishe wananchi ndio tukubaliane, ili wale wanaoondoka mahali tutajenga soko wajue tukikamilisha ujenzi wa soko watarudi mahali pale wakiwa na nafasi ya kuendesha biashara yao mahali ambayo tumefanyia kazi.